Kujaribu kutoa, kuhakikisha unawapa watoto kile wanachotaka. Watoto wakiuliza hichi kipo, hichi kipo, hichi kipo. Watoto wawili katika wale wakagundua kumbe baba ni rahisi ukiweka tu kimoja anafunguka. Watoto wakaanza kuwa addicted, mwingine kwenye pombe, mwingine kwenye drugs, mwingine kwenye betting. Unajua betting? Nini naita Kiswahili? Kamari. Wote peleka chuo, peleka shule, peleka hichi, peleka repeat, repeat na receipt, hamna kitu kinafanya kazi. To the extent watoto wakawa wanachukua vitu vya nyumbani, sio tu vitu, mpaka mtu anachukua nguo yake anaweka rehani ili apate hela ya kwenda kwenye kuvuta au kunywa. Na wakirudi wanaambia baba, mbona umebadilisha nguo? Nimepeleka dry cleaner. Baba anatoa hela, anaenda sio kuchukua zile nguo ambako ameweka, anaenda tena kununua. Sasa mzazi anasema sasa hivi ndio nagundua kwamba kumbe nilivyofikiri kwamba nikiwapa watoto chochote wanachotaka nilikuwa najiumiza mimi mwenyewe. Lakini at that time ni ngumu kuwabadilisha haraka kwa sababu wameshaenda mbali kwenye uharibifu. Kwa ni vizuri muamue ninyi wawili, wewe na mke wako au na mume wako, bahati mbaya labda kama hamko pamoja, ni mfumo gani unatumia kwenye malezi. Mara nyingi recommended style au malezi yanayoshauriwa ni ile authoritative, ambayo baba na mama wanakuwa wana mamlaka lakini wanaruhusu hoja kutoka kwa watoto. Unaposema sitaki mtu aingie nyumbani kwangu mwisho saa 1, inabidi mzungumze in case ikitokea kitu cha lazima cha kuja baada ya saa 1, nini kinafanyika? Useme nitasikiliza hiyo hoja. Kwa sababu inawezekana amekuja saa 1:30 kwa sababu alienda kwa shangazi yake, shangazi yake akamwambia usiende mwenyewe nitakudrop nyumbani. Shangazi akapitia hapa na pale wakiwa kwenye gari yake, alafu akamleta jioni. Hakumfikisha nyumbani, akamdrop somewhere, akamwambia nenda. Sasa hawezi kurudisha muda ukaja saa 12:30, lazima aje amechelewa. Na wewe hauko tayari kusikiliza ulikuwa wapi. So yeye anataka kukwambia nilikuwa kwa shangazi, amenileta akiwa late. Nilitamani kuja mapema lakini ameniambia atani drop na amenichelewesha yeye. Kwa kama ni vita kamwashie dada yako. Hivi unanielewa? Sasa hiyo ndio authoritative.